Katika uwepo wa Mungu usikiruhusu, usikiruhusu. We tafakari tu, we tafakari ukuu wa Mungu kwenye maisha yako, we tafakari uweza wa Mungu kwenye maisha yako. Usiruhusu jambo lolote likakutoa katika uwepo wa Mungu. Usiruhusu, usiruhusu. Tafakari, tafakari maisha yako, tafakari maisha yako, tafakari maisha yako, tafakari tena maisha yako. Yes, ya tafakari maisha yako, lakini usiruhusu jambo lolote likakutoa katika uwepo wa Mungu. Usije ukaruhusu kabisa. We tafakari wapi umetoka, wapi ulipo na Mungu anataka kufanya nini kwenye maisha yako, lakini usiruhusu we kutoka katika uwepo wa Mungu. Nataka nikuombee wakati ukiwa katika uwepo wa Mungu. Nataka niombe wakati unatafakari Mungu juu ya maisha yako. Nataka niombe, nataka niombe, nataka niombe, nataka niombe. Ruhusu moyo wako kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya maisha yako. Ruhusu moyo wako kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya maisha yako. Ruhusu moyo wako kupokea. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Asa ruhusu moyo wako kupokea kile Mungu ameandaa kwa maisha yako. Na mimi ninaenda kukuombea kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa siku ya leo, asante kwa kibali ambacho Mungu umekiachilia ili tuweze kusimama tena mbele za uso wako. Ninasema asante kwa sababu ya neema na nguvu zako, uweza na mamlaka yako ambavyo vimekuwa pamoja na sisi mpaka sasa hivi. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye tumeanza naye na tunaendelea naye na tutakwenda kumaliza naye. Ninaomba neema yako ifunike kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa. Ninaomba uweza wako ufunike kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa. Ninaomba nguvu zako zifunike kila mmoja aliyekanyaga mahali hapa. Ninaita damu ya Yesu juu ya watoto wako. Ninaita uweza wako juu ya watoto wako. Ninaita nguvu zako juu ya watoto wako. Ninaita mamlaka yako juu ya watoto wako. Onekana ukiwasaidia na kuwapigania. Ninanyamazisha madhabahu za giza, nina uchawi, ninanyamazisha ushirikina, ninanyamazisha wakuu wa anga ile, ninanyamazisha wakuu wa giza, ninanyamazisha wakuu wa Uajemi, ninanyamazisha malikia wa kuzimu, ninanyamazisha waganga wa kienyeji, ninanyamazisha watambikaji wa ibada, ninanyamazisha kila roho inayotembea kwenye hili anga, ninanyamazisha, ninanyamazisha kwa jina la Yesu. Anga hili ninalifungua kwa damu ya mwana kondoo. Anga hili ninaruhusu damu ya Yesu ndio itawale. Anga hili ninaruhusu uweza wako ndio utawale. Anga hili ninaruhusu nguvu zako ndio zitawale. Anga hili ninaruhusu mamlaka yako ndio itawale. Anga hili ninaruhusu neema yako ndio itawale. Anga hili ndio ninaruhusu uweza wako ndio utawale. Ninaliteka kwa damu ya Yesu. Ninaliteka kwa damu ya Yesu. Ninaliteka kwa damu ya Yesu. Ninatangaza nguvu zako na neema yako juu ya watu wako kuanzia majira haya. Asante kwa sababu hata ya kile ambacho umeachilia kwa ajili ya maisha yao. Baba, ninawakabidhi kwenye mikono yako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu mtu mmoja sema amen. Pigia Yesu makofi, sema amen. Haleluya. Haleluya. Sisi kama niko na watu, haleluya. Sisikii kama nina watu kanisani. Nasema sema amen nisikie. Hebu sema amen nisikie kanisa. Sema amen kubwa nisikie. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Kama una amani, hebu jipigie wewe makofi wewe binafsi. Alafu mwambie mwenzako, mwambie mwenzako, mwambie mwenzako karibu ibadani. Mwambie Yesu leo akutane na maisha yako.
Yesu leo akutane na maisha yako.
Mwambie tena Yesu akutane na maisha yako.
Yesu akutane na maisha yako.
Mwambie Yesu abadilishe historia yako.
Yesu abadilishe historia yako.
Mwambie Yesu abadilishe hatua zako.
Yesu abadilishe
Mwambie Yesu abadilishe muonekano wako.
Yesu abadilishe
Mwambie Yesu abadilishe taswira ya maisha yako.
Yesu abadilishe
Mwambie Yesu leo akutane na wewe.
Yesu akutane na wewe.
Mtazame mwenzako, mwambie Yesu akutane na maisha yako.
Yesu akutane na maisha yako.
Hebu kama unaamini Yesu anakutana na wewe leo, mpigie Yesu makofi mengi.
Mwambie Yesu Kristo, kutana na maisha yangu leo.
Yesu Kristo, kutana na maisha yangu.
Sema Yesu Kristo, kutana na maisha yangu leo.
Yesu Kristo, kutana na maisha yangu leo.
Amen.
Amen.
Jipigie makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki. Sema amen.
Amen.
Leo nitakufundisha kidogo. Mungu akinipa neema nitakutabiria. Sema amen.
Amen.
Nitakupa unabii kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Mwambie mwenzako usikute umekuja kwa mazoea.
Usikute umekuja kwa mazoea.
Mwambie tena usikute umekuja kwa mazoea.
Usikute umekuja kwa mazoea.
Mwambie kama umekuja kwa mazoea hauwezi kuwa na nafasi hapa.
Kama umekuja kwa mazoea, hauwezi kuwa na nafasi hapa.
Sema tena amen.
Amen.
Anasemaje mwenzako uliyemwambia usije umekuja kwa mazoea?
Amen.
Anasemaje?
Amina.
Kaja kwa mazoea.
Hapana.
Mwambie tena usikute umekuja kwa mazoea.
Usikute umekuja kwa mazoea.
Sema amen kanisa.
Amen.
Sema amen nikusikie.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Kwa nini tunasema usikute umekuja kwa mazoea? Mungu mwenyewe hazoeleki.
Amina.
Wangapi wameweza kumzoea Mungu? Nyosha mkono. Wangapi wamemzoea Mungu? Nyosha mkono. Mwambie mwenzako Mungu hazoeleki.
Mungu hazoeleki.
Sema amen.
Amen.
Nataka kujua Mungu hazoeleki, muulize Haruni na Miriamu wakati walipokuwa wanamsema Musa, ndio utajua kwamba Mungu hazoeleki. Sema amen.
Amen.
Mungu hazoeleki. Mungu ni Mungu. Sema amen.
Amina.
Mungu ni nani?
Ni Mungu.
Yes, Mungu ni Mungu. Hawezi kubadilishwa na vitu wala hawezi kubadilika kwa kitu chochote. Sema amen.
Amen.
Mungu anabakiki kuwa Mungu. Sema amen.
Amina.
Ndio maana tunapomsogelea Mungu lazima tuwe na umakini sana. Sema amen.
Amina.
Hatuwezi kuwa na mazoea. Unapomzoea mtumishi wa Mungu umezoea Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu mtumishi wa Mungu anawakilisha Mungu. Sema amen.
Amina.
Sasa ukimzoea mtumishi kupitiliza, maana yake unazoea Mungu. Mimi sipendi unizoee wala mimi sipendi wewe nikuzoee. Sema amen.
Amen.
Kama unaamini hiyo kitu piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Nitakufundisha leo alafu nitakupa unabii. Sema amen.
Amen.
Mama Paulo Shemasi.
Ndio baba.
Mtu asiingie hapo.
Amina.
Sawa eh?
Ndio baba.
Yeye ambaye amechelewa tu yeye akae tu vile hapo nje.
Sawa baba.
Sema amen kanisa.
Amina.
Yule dada ambaye anachoka sana ni mjamzito, akija tu mruhusu tu aingie.
Sawa baba.
Umesikia eh?
Ndio baba.
Ila watu wengine ambao wanachelewa kwa mazoea wasimame nje mpaka nimalize ibada alafu yaende zake tu nyumbani.
Ndio.
Sema amen.
Amina baba.
Ninasema kitu kimoja kwa habari ya kile ambacho Mungu amenipatia kwa ajili yako. Sema amen.
Amina.
Tulifundishana usijutie kuwepo mahali ulipo, na siku ya leo tutaenda kwenye kitu kingine. Sema amen.
Amina.
Ngoja, na tunakwenda mbali. Ni kwa ajili tu ya utukufu wa jina lako. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hata Musa alipoongoza wana wa Israeli kule jangwani walitoka nao mbali. Lakini ulipomuita Musa mlimani, Musa ulipomuita mlimani alikuta wana wa Israeli wametengeneza ndama. Na walipotengeneza ndama ukamwambia Musa, shuka mlimani kwa sababu watu wako wamejiharibu nafsi zao. Musa anashuka kutoka mlimani na zile amri 10 za Mungu. Alipofika chini akiwa na zile amri 10, akakuta watu wanacheza mbele ya ile ndama. Lakini Musa kwa sababu ya hasira akashika zile amri 10 za Mungu akazipasua, zikapasuka pasuka. Baada ya kupasuka pasuka, lile jambo ulichukia, ukamuita tena Musa mlimani, akakaa siku 40 nyingine tena kwa ajili ya maombi kule mlimani. Na alipokaa siku 40 nyingine tena, ukampatia mbao nyingine. Ulipompatia mbao nyingine, Musa akashuka kutoka mlimani tena kwa mara nyingine ya pili, akashuka kutoka mlimani tena. Wakati anaendelea na lile kundi kuwaongoza wana wa Israeli kule jangwani, walipofika nchi ya ahadi, karibia waingie Kanaani, ukamwambia Musa katika ule mlima wa Engedi, ukamwambia Musa, tazama Kanaani ile pale, lakini wewe hautaenda. Kwa sababu gani? Musa alichukia, Musa alikasirika, Musa alipasua amri 10 za Mungu. Kilichosababisha Musa asiende Kanaani walikuwa ni watu. Baba, ninakutukuza, nitasimama kwenye kile umeniambia.
Hakuna mtu atasababisha nisione Kanani yangu. Hakuna mtu atasababisha nisione Kanani. Nitasimama kwenye kile ambacho umesema. Haijalishi mazingira yatakuwaje, haijalishi watu watasema nini na kuzungumza nini. Sisikilize mtu, nasikiliza Mungu. Baba, ninakutukuza wewe ni Mungu. Ninawabariki watoto wako kwa jina la Yesu na kile ambacho umeniambia kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu, mpigie Yesu makofi mengi.
Amen.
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 Sema amen.
Amen.
Ninaposema Mungu hana mazoea, inabidi uwe unanielewa wakati mwingine. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hata kama wewe ni mgeni, ukiagiziwa nenda kanisani, unahakikisha una Biblia. Sema amen.
Amen.
Hakuna mtu mgeni kwa Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwenye masuala ya Mungu hakuna ugeni. Sema amen.
Amen.
Popote unakwenda kanisani, Katoliki, Romani, msikitini, lazima ujue ukienda msikitini una msaafu, lazima utaingia na msaafu wako msikitini. Sema amen.
Amina.
Hata watoto wa madrasa wakienda msikitini, si unaonaga wanabeba madaftari na misaafu?
Ndio.
Wanaingia msikitini kwa sababu wanajua wanaenda kumwabudu Mungu. Sema amen.
Amina.
Hasa kanisa usifanye kama ni nyumba yako. Sema amen.
Amen.
Hii ni nyumba ya Mungu, inapaswa kuheshimiwa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Ukiambiwa uje na daftari zingatia. Ukiambiwa uje na Biblia zingatia.
Amen.
Mimi sitaki kufanya mchezo mchezo kwenye kazi ya Mungu alafu kesho kazi ya Mungu ikaharibika.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nataka nikitoa maelekezo ufuate kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema amen.
Amina.
Jipigie makofi mengi na vigelegele.
Amen.
Kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen kanisa.
Amen.
Nataka nikufundishe kitu ambacho kinaweza kikawa msaada ama kikakusaidia kwenye eneo la maisha yako. Sema amina.
Amina.
Na kichwa cha somo siku ya leo, napokea nuru mpya kwenye maisha yangu. Andika, napokea nuru mpya kwenye maisha yangu. Napokea nuru mpya. Sema amen. Mwambie mwenzako napokea nuru mpya leo kwenye maisha yangu. Mwambie mwenzako tena, napokea nuru mpya leo kwenye maisha yangu. Sema amen. Sema tena amen. Kanisa, nataka useme amen nisikie. Sema tena amen nisikie.
Amen.
Mwambie mwenzako napokea nuru mpya kwenye maisha yangu.
Napokea nuru mpya Kwenye maisha yangu.
Sema amen.
Amen.
Leo ni siku ambayo Mungu anataka aachilie nuru mpya kwenye maisha yako. Kwa nini unaipokea nuru mpya? Ama kwa nini unapokea nuru mpya kwenye maisha yako? Napokea nuru mpya kwenye maisha yangu. Kwa nini upokee nuru mpya? Maana yake mtu yoyote anayepokea nuru, maana yake kulikuwa kuna giza. Sijui kama unanisikia. Sema mtu yoyote anayepokea nuru, sema kulikuwa kuna giza.
Kulikuwa kuna giza.
Rudia tena, mtu yoyote anayepokea nuru,
Mtu yoyote anayepokea nuru,
kulikuwa kuna giza kwenye maisha yake.
Kulikuwa kuna giza kwenye maisha yake.
Na leo Mungu ameniambia giza lolote kwenye maisha yako lazima liondoke.
Amen.
Ili nuru iweze kuingia kwenye maisha yako.
Amina.
Ili nuru iweze kuchukua nafasi kwenye maisha yako.
Amen.
Ili nuru iweze kutenda kazi kwenye maisha yako.
Amina.
Giza lolote lazima liondoke.
Amen.
Sijui kama unaniipata. Lakini hakuna nuru kwenye maisha yao. Sema amen.
Amen.
Wameokoka miaka mingi, wameokoka muda mrefu, lakini hakuna nuru kwenye maisha yao. Maisha ya wokovu ni kitu kingine na kutembea na nuru ni kitu kingine. Sema amen.
Amen.
Sema wokovu ni kitu kingine na nuru ya Kristo ni kitu kingine.
Wokovu ni kitu kingine. Nuru ya Kristo ni kitu
Sema amen. Maana yake unaweza ukawa kwenye wokovu ama unaweza ukaipata neema ya wokovu, lakini usitembee katika ile nuru. Kwa hiyo kutembea na nuru ni ishu nyingine, na kutembea na wokovu, neema ya wokovu ni kitu kingine. Kwa hivyo vitu viwili usivichanganye. Sema amen. Mwambie mwenzako sintachanganya hivi vitu viwili.
Sitachanganya vitu viwili.
Mwambie tena mwenzako vitu viwili sitaweza kuvichanganya.
Vitu viwili sitaweza
Sema kutembea na nuru ni kitu kingine na kutembea na neema ya wokovu ni ishu nyingine.
Kutembea na nuru ni kitu Na kutembea na neema.
Lazima ujue kitu kama hicho.
Amen.
Ndio maana unaweza ukawa umeokoka lakini hujaipokea ile nuru. Sema amen.
Amen.
Umeokoka kabisa lakini nuru kwenye maisha yako hakuna. Na kama hakuna nuru kwenye maisha yako, maana yake mipango yako haiendi. Magonjwa yatakuandama, mateso yatakuandama, kuna vitu vitakuandama kwa sababu nuru hakuna kwenye maisha yako. Kuna mipango itakufa, kuna mipango haitakwenda kwa sababu nuru hakuna kwenye maisha yako.
Amen.
Lakini nuru ikiingia kwenye maisha yako inabadilisha historia ya maisha yako. Pigia Yesu makofi mengi, sema amen.
Amen. Amen.
Sema amen kabisa.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Sema napokea nuru ya Kristo kwenye maisha yangu.
Napokea nuru ya Kristo kwenye maisha yangu.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Unamwona huyu baba mzee aliyoko mbele aliyetoka nje?
Ndio.
Si mmemwona?
Ndio.
Huyu nimempa unabii, huu mguu umevimba. Alinipigia simu nikampa unabii wa mguu kuvimba. Na nikamtajia anayemtesa huo mguu kuvimba. Na nikamtajia chanzo cha mguu kuvimba. Na nikamweleza masuala ya ndoa yake. Umeshanielewa?
Ndio.
Nikamweleza kila kitu kinahusu maisha yake. So ametoka Ilboru kuja kanisani. Sema amen.
Amen.
Inanihusi sana kama wewe utapewa unabii alafu ukatoka ukasema nabii nakuja kanisani, alafu unakuja unakaa kama mtu ambaye hana ufahamu au hana akili nzuri. Upewe unabii ukutoe mbali, uje kanisani una Biblia. Huo mguu huo nikimwambia hivi, Mungu ameniambia huo mguu utakatwa. Kwa hiyo ndani kwake kuna chuma imefungwa, huu mguu anautundika juu. Kwa sababu mguu una maumivu ya ajabu sana. Kwa hiyo mguu ni kutundika juu. Ameutibu zaidi ya mwaka, hakuna mguu kupona. Nikamwambia Mungu ameniambia uje ni mguu wako unakuja kufunguliwa. Kwa nini haji na Biblia? Au kinachofanya asije na Biblia ni nini? Si mazoea hayo? Si mazoea hayo?
Samee Baba. Samee Baba.
Hayo si mazoea?
Samee Baba.
Asimsamehe. Hata kama ni baba mtu mzima alitakiwa aombe msamaha. Mimi ni nabii, mimi ni baba. Mungu ameniweka hapa, sema amen.
Amina. Amen.
Mimi nikisimama hapa siangalii una umri gani, sema amen.
Amina.
Usipofuata kile nakwambia ninakutoa nje dakika moja. Mungu amenitoa mbali.
Amen.
Mungu amenitoa mbali sana. Yaani mpaka hapo unaona nafika, Mungu amenitoa mbali sana. Yaani kuliko niharibu hii kazi, bora mimi na wewe tugombane, tusiongee, tuachane vibaya.
Amina.
Sema amen. Lakini sio kazi ya Mungu.
Amen.
Kazi ya Mungu ni kitu cha kuheshimu sana.
Amen.
Ukimwona mtu anakuja kuleta mazoea kwenye kazi ya Mungu, yani natakiwa, yani roho nilionayo mimi. Biblia inasema roho ya Eliya ilikuwa kwa Elisha, na roho nilionayo mimi nabii ikawe na kwa vijana wangu wote kanisani.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Yeyote atakayeleta mchezo toa nje.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kazi ya Mungu ni ya kuheshimu. Sema amen.
Amina.
Ndio maana watumishi wanachoka leo sana. Mtu anapona, alafu akishapona anaenda tu na mambo yake, wala kumbuki Mungu tena. Sasa tuwezi kufanya kazi ya kupoteza muda. Sema amen.
Amina.
Unajua nakuja kanisani, Biblia mkononi.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Unamwagiza ni mgeni anataka kuja kanisani, mwambie Biblia ni nini mkononi.
Ni muhimu.
Sema amen.
Amina.
Kama hauna Biblia hapa hutafaa kukaa. Haleluya. Kesho tutasoma andiko, alafu ujue andiko limetokea wapi. Unakaa tu kama mganga vile wa kienyeji. Hata kwa mganga wa kienyeji kuna taratibu zake. Atakuagiza nazi, atakuagiza mayai, atakuagiza nini, atakuagiza nini, na kwa unyenyekevu mkubwa unaenda kwenye madhabahu ya mganga wa kienyeji unatetemeka, na ukiwa na kila kitu kwenye mikono yako.
Amina. Amen. Amina.
Kwani unakuja kwa Mungu kwa mazoea? Kwani we ni nani? We mzee, we ni nani? Sema amen kanisa. Mungu asizoeleke. Sema amen.
Amina.
Kama kuna Mungu anazoeleka sehemu nyingine vile yupo, nenda. Lakini Mungu wangu mimi sitaki azoeleke. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Ndio maana nataka uandike. Ndio maana nataka Biblia uwe nayo. Nikisema ni kusoma Biblia, watu wote wanafungua Biblia wanasoma. Sema amen.
Amina.
Nikisema andiko, watu wote wanafungua Biblia na kutafuta andiko. Sema amen.
Amina.
Sema amen tena.
Amen.
Napokea nuru mpya Kwenye maisha yangu.
Yangu.
Nikasema kuna watu wameokoka lakini hawatembei na nuru. Hakuna nuru kwenye maisha yao. Hasa kutokuwa na nuru kwenye maisha ya mtu, maisha yake yanaweza yasiwe na mabadiliko. Kutokuwa na nuru kwenye maisha yako, maisha yako hayatakuwa na muonekano. Ndio maanake Mungu alipoiumba dunia, Biblia inasema dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, na maandiko yanasema Roho wa Mungu akatulia juu ya kilindi cha maji. Biblia inasema na giza lilikuwa juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa, kukawa na muonekano. Sema amen.
Amen.
Maisha yako lazima yawe na muonekano kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara yako lazima iwe na muonekano kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Ndoa yako lazima iwe na muonekano kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini iwe na muonekano? Utapokea nuru na itabadilisha maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema tena, napokea nuru mpya kwenye maisha yangu.
Napokea nuru mpya kwenye maisha yangu.
Hebu sema tena, napokea nuru mpya kwenye maisha yangu.
Napokea nuru mpya kwenye maisha yangu.
Unapopokea nuru mpya kwenye maisha yako, maisha yako yatabadilika, ama muonekano wa maisha yako utabadilika. Kwa nini? Umepokea nuru mpya kwenye maisha yako, na ile nuru itabadilisha historia ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Hebu sema nuru ikabadilishe historia ya maisha yangu.
Nuru ikabadilisha historia ya maisha yangu.
Sema nuru ikabadilishe historia ya maisha yangu.
Nuru ikabadilisha historia ya maisha yangu.
Sema ninapokea nuru mpya kwa jina la Yesu.
Napokea nuru mpya kwa jina la Yesu.
Sema ninapokea nuru mpya kwa jina la Yesu.
Napokea nuru mpya kwa jina la Yesu.
Rudia tena, napokea nuru mpya kwa jina la Yesu.
Napokea nuru mpya kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Hebu soma Biblia yako, Yohana 1:1 mpaka 4. Kanisa zima fungua Biblia, soma Yohana 1:1 mpaka 4. 1 na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nataka kanisa zima isome hiyo Yohana. 1, 2, 3. Soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Sijasikia, unasoma vibaya. Moja nini?
Neno.
Hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Neno.
Biblia yangu inasema, na ni kama ya kwako tu, hapo mwanzo kulikuwa na maneno. Eh?
Neno.
Ninasema Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na maneno.
Neno.
Eh?
Neno.
Kanisa eh?
Neno.
Hapo mwanzo kulikuwa na maneno. Ndivyo na ya kwako inasema. Ya kwako inasemaje? Msoma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Neno.
Kulikuwa na neno. Endelea.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno alikuwa kwa Mungu. Yaani hapo mwanzo hakukuwa na chochote. Hakukuwa na miti, hakukuwa na nyumba, hakukuwa na magari, hakukuwa na viwanja, hakukuwa na mashamba. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Mwambie mwenzako tena, hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Ehe, endelea.
Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu. Wangapi wanasema Yesu ni Mungu? Na wangapi wanasema Yesu sio Mungu? Nyoosha ambao wangapi wanasema Yesu ni Mungu? Nyosha juu kabisa. Wangapi wanasema Yesu si Mungu? Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Mwambie tena kwa nguvu, Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Mwambie tena Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Sema amen. Sema amen. Hebu rudilia tena ile andiko vizuri nisikie.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye huyu neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu.
Sema amen.
Amina.
Yaani mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwapo kwa Mungu, alafu huyu neno alikuwa ni Mungu. Sema amen.
Hebu sema neno alikuwa ni Mungu.
Neno alikuwa ni Mungu.
Sema neno alikuwa ni Mungu.
Neno alikuwa ni Mungu.
Sema neno alikuwa ni Mungu.
Neno alikuwa ni Mungu.
Endelea hapo hapo mbele kidogo. Biblia inasemaje?
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwapo kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Vyote unavyoviona, nuru unayoiona inatokana na huyo neno. Nuru unayoiona inatokana na yeye. Sema amen.
Amina.
Magari unayoyaona yanatokana na yeye. Sema amen.
Amen.
Mashamba unayoyaona, kazi uliyo nayo, chochote unachokiona kinatokana na yeye. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Vyote vilifanyika kwa yeye. Endelea.
Wala pasipo yeye hakukifanyika chochote.
Unajua naposema usome vizuri, ndio usome vizuri. Kanisa nataka usome nisikie. Ehe,
Wala pasipo yeye
wala pasipo nani?
Yeye hakukufanyika chochote
Yeye nani sasa? Wala pasipo yeye, wala pasipo huyo neno hakikufanyika chochote.
kilicho.
Pasipo yeye hakikufanyika chochote. Pasipo neno hakikufanyika chochote. Lazima ujue leo unapokea nuru, na pasipo hiyo nuru hakuna chochote kinaweza kikabadilika kwenye maisha yako. Hakuna chochote kinaweza kikafanyika kwenye maisha yako. Hakuna chochote kinaweza kikaleta mabadiliko kwenye maisha yako pasipo yeye, pasipo hiyo nuru hakuna chochote kinachoweza kubadilika kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina. Amina.
Sema amen tena.
Amina.
Sema amen tena.
Amina.
Pasipo yeye, pasipo yeye hakufanyaje?
Hakikufanyika chochote
Hakikufanyika chochote kilichofanyika leo.
kilichofanyika. Amina.
Pasipo huyu neno, pasipo huyu neno, pasipo huyu neno hakikufanyika chochote kilichofanyika leo. Mwambie mwenzako, pasipo huyu neno magonjwa yataniandama.
Magonjwa yataniandama.
Pasipo huyu neno nuru sitaiona.
Pasipo huyu neno nuru sitaiona.
Pasipo huyu neno hakuna mabadiliko.
Pasipo huyu neno hakuna mabadiliko.
Pasipo huyu neno hakuna mafanikio kwenye maisha yangu.
Pasipo huyu neno hakuna mafanikio kwenye maisha yangu.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika.
Amina.
Kilichofanyika. Endelea hapo chini.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani yake, ndani ya huyo neno ndimo ulipokuwepo nini?
uzima.
Uzima. Na uzima ulikuwa ni nini?
Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Na ule uzima ulikuwa ni nini? Ndani yake ndimo ulimokuwepo uzima, na ule uzima ulikuwepo ni nuru. Kwa hiyo ukitembea na nuru au ukiipokea nuru kwenye maisha yako, umepokea uzima kwenye maisha yako, umepokea kibali kwenye maisha yako, umepokea mabadiliko kwenye maisha yako, umepokea mwanzo mpya kwenye maisha yako, umepokea maarifa mapya kwenye maisha yako, umepokea hekima kwenye maisha yako.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Sema amen kanisa.
Amina.
Sema amen kanisa.
Amen.
Pasipo huyu neno hakuna kilichofanyika. Biblia inasema ndani yake huyu neno ulikuwepo uzima. Sema uzima.
Uzima.
Sema ndani ya neno kuna uzima. Ndani ya neno hakuna magonjwa. Ndani ya neno hakuna ushirikina.
Amina.
Ndani ya neno hakuna uchawi.
Amen.
Ndani ya neno hakuna madhabahu ya kwenu.
Amina.
Ndani ya neno Biblia inasema kuna uzima.
Ndio.
Na ule uzima leo utakuwa nuru kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Na ule uzima utakuwa nuru kwenye uchumi wako.
Amen.
Na ule uzima utakuwa nuru kwenye kazi zako.
Amina.
Na ule uzima utakuwa nuru kwa watoto wako. Na ule uzima utakuwa nuru kwenye huduma yako.
Amen.
Na ule uzima utakuwa nuru kwenye mipango yako.
Amen. Amina.
Ndani ya neno kuna uzima, na ule uzima ulifanyika nuru.
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Leo ukapokee nuru kwenye Biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye uchumi wako, kwenye mipango yako, kwa watoto wako, ukatembee na hiyo nuru, ukapokee hiyo nuru, hiyo nuru ikabadilishe taswira ya maisha yako, hiyo nuru ikabadilishe historia ya maisha yako, hiyo nuru ikaondoe kila giza.
Amen.
Nuru ikiingia, kila giza ambalo lilitawala biashara, lilitawala huduma, lilitawala uchumi, lilitawala ndoa, nuru ikiingia, nuru ikiingia, kila giza lazima liondoke. Ninasema na giza lililotawala maisha yako, ndoa yako, mahusiano yako, kazi yako, huduma yako, nasema na hilo giza, ninazungumza na hilo giza, maana maandiko yanasema ndani ya neno kuna uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Leo utapokea uzima kwenye biashara yako, na ule uzima ukafanyike nuru kwenye maisha yako, na ule uzima ukafanyike nuru kwenye mipango yako, na ule uzima ukafanyike nuru kwenye elimu ya watoto wako, na ule uzima ukafanyike nuru kwenye uchumi wako, na ule uzima ukafanyike nuru kwenye huduma yako. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako ndani ya neno kuna uzima.
Ndani ya neno kuna uzima.
Rudia tena, sijui kama unanielewa. Mwambie ndani ya neno kuna uzima.
Ndani ya neno kuna uzima.
Mwambie na ule uzima ulikuwa ni nuru.
Na ule uzima ulikuwa
Mwambie mwenzako ule uzima ulikuwa ni nuru.
Na ule uzima ulikuwa
Unajua ukipokea uzima maisha yako yatabadilika. Ukipokea uzima uchumi wako utakuwa na mabadiliko. Unajua ukipokea uzima umepokea nuru.
Amina.
Sijui kama unaelewa.
Amina.
Ukipokea uzima umepokea nini?
Uzima.
Nuru. Sema nimepokea nuru.
Nimepokea nuru.
Sema leo ninapokea nuru kwenye maisha yangu.
Leo ninapokea nuru Kwenye maisha yangu.
Sema leo ninapokea nuru kwenye mipango yangu. Sema leo ninapokea nuru kwenye uchumi wangu. Sema leo ninapokea nuru kwenye huduma yangu. Sema leo ninapokea nuru kwenye biashara yangu. Sema leo ninapokea nuru kwenye mipango yangu. Sema ile nuru ikawe uzima.
Ikawe uzima.
Haleluya. Ndani ya neno kuna nini?
Uzima.
Na uzima ulikuwa nini?
Ni nuru.
Sijui kama unanielewa, sijui kama unaelewa kitu nazungumza. Nasema ndani ya neno kuna nini?
Uzima.
Sisiki kanisa, ndani ya neno kuna nini?
Uzima.
Na ule uzima ulikuwa ni nini?
Ni nuru.
Sema ni nuru ya watu.
Ni nuru ya watu.
Sema ni nuru ya watu.
Ni nuru ya watu.
Uzima kama ulikuwa ni nuru ya watu, ukawe nuru kwenye biashara yako. Uzima kama ni nuru ya watu, ukawe ni nuru kwenye huduma yako. Uzima kama ulikuwa ni nuru, ukawe ni nuru kwenye maisha yako. Uzima kama ulikuwa ni nuru, ukawe ni nuru kwenye kazi zako. Uzima kama ulikuwa ni nuru, ukawe ni nuru kwenye mipango yako. Sema amen.
Amen.
Sema ndani yake ulikuwepo uzima.
Ndani yake ulikuwepo uzima.
Sema na uzima ulikuwa ni nuru ya watu.
Na uzima ulikuwa ni nuru ya watu.
Haleluya.
Amen.
Jipigie makofi na vigelegele. Kanisa, jipigie makofi na vigelegele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema ndani ya neno kuna uzima.
Ndani ya neno kuna uzima.
Sema tena ndani ya neno kuna uzima.
Ndani ya neno kuna uzima.
Sema na uzima ulikuwa nuru.
Uzima ulikuwa nuru.
Sema na uzima ulikuwa nuru.
Na uzima ulikuwa nuru.
Hebu nisomee lile andiko tena kanisa. Hapo hapo, anzia hapo, ndani ya neno kuna uzima. Anzia hapo.
Ndani yake ndio
Kanisa zima nataka msome. Mapaulo, usiwatangulie watu.
Ndio baba.
Nataka wote wasome. Moja, mbili, tatu, karibu.
Ndani yake ndimo uzima.
Ndani yake ndimo ulipokuwepo nini?
Uzima.
Uzima.
Nao ule uzima
Ndani ya huyo, ndani ya neno Biblia inasema kulikuwa kuna uzima. Ukitembea na neno kwenye maisha yako, umetembea na uzima. Ukitembea na uzima, umetembea na nuru. Sijui kama unaelewa hapo. Ukitembea na neno kwenye maisha yako, umetembea na uzima. Ukitembea na uzima, umetembea na nuru kwenye maisha yako. Rudilia ili andiko tena nisikie. Moja, mbili, tatu, twende.
Ndani yake ndimo Ulimokuwepo
Ndani yake Ndimo ulimo kuwepo nini?
uzima,
Uzima. Ehe.
nao
Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
ulikuwa nuru ya
Sema uzima ulikuwa nuru ya watu.
Uzima ulikuwa nuru ya watu.
Sema uzima ulikuwa nuru ya watu.
Uzima ulikuwa nuru ya watu.
Sema leo nikatembee na uzima.
Leo nikatembea na uzima.
Leo nikatembee na uzima.
Leo nikatembea na uzima.
Njoo mwanangu. Unaitwa nani? Ndio umekuja saa hizi? Eh? Siku nyingine uwai sawa makijacho. Leo nimekuonea huruma kwa sababu ya tumbo. Ningekufukuza. Unaendeleaje?
Bado vile vile, mtumishi.
Bado vile vile vipi? Hujajifungua? Mimba imekuwa na miezi mingapi?
Miezi 9 naenda 10.
9 inaenda 10. Oh. 9 inaenda 10.
Imeshafika.
Imeshafika 10.
Ndio, nilikuja siku moja hapo ukaniambia leo unaenda.
Nilikuombea tu pale nje.
Ndio.
Afu kaishia.
Ndio.
Au kuingia kanisani.
Hapana, sikufanikiwa kuingia kanisani.
Aisee, mimba imekuwa na miezi 10.
Ndio.
Nilikwambia unazaa mtoto gani?
Wa kiume.
Unamzaa nabii. Kwa hiyo nabii anakaaga miezi mingi kidogo tumboni.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Yaani nabii anaweza akawahi kutoka au akachelewa akapitiliza. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Nitakuombea, sema amen.
Amina.
Uzima ukiingia leo utanipigia simu tu kuhusu mambo ya mtoto.
Ndio.
Sema amen.
Amina.
Kaa mbele nikuone. Kaa mbele nikuone. Kanisa sema amen. Sema tena amen tena. Rudia tena amen nisikie. Rudia tena amen kanisa. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Biblia inasemaje hapo? Rudilia tena kwenye kale kaneno. Ndani yake huyo neno ndimo ulimokuwepo nini?
Uzima
Uzima. Na uzima ulikuwa ni nini?
ni nuru ya watu.
Nuru ya watu. Na uzima ulikuwa ni nuru ya nini? Ya watu. Nimekuambia hivi, ukitembea na neno unatembea na uzima. Ukitembea na uzima unatembea na nuru.
Amina.
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kama ulikuwa uonekani, Mungu akupe neema uanze kuonekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye biashara yako uanze kuonekana.
Amen.
Kwenye kazi yako uanze kuonekana.
Amina.
Kwenye mipango yako uanze kuonekana. Kwa sababu ukitembea na uzima, ule uzima utakuwa nuru.
Amen.
Na leo utapokea nuru. Maana yake kama utaupokea uzima, umepokea nuru. Umeshanielewa? Umeshanielewa? Lakini kuna kakitu hapa mbele, kuna kakitu hapa mbele, kuna kapointi hapa mbele. Kuna kapointi hapa mbele ambako nataka ukasome. Lakini hebu rudilia tena kale kaneno. Rudilia tena kale kaneno. Alafu ujue kapointi kangu kako wapi. Rudilia.
Ndani yake ndimo kulimokuwa uzima,
Ndani yake ndimo ulimo kuwepo uzima. Ndani ya neno kuna uzima.
nao.
Sikiliza, ndani ya neno kuna uzima, na sio uzima tu. Biblia inaposema kuna uzima, uzima unawakilisha vitu vyote. Uzima unawakilisha afya, uzima unawakilisha mahusiano yakawe mazuri, uzima unawakilisha uchumi wako ukawe mzuri, uzima unawakilisha biashara yako ikawe nzuri, uzima unawakilisha magonjwa yasikuandame, uzima unawakilisha matokeo mazuri kwenye maisha yako. Ndio maana anasema ndani yake kulikuwepo nini? Uzima. Uzima unawakilisha kila kitu kibadilike kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Ndani yake kulikuwepo nini?
Uzima.
Uzima. Kwa hiyo wewe unaumwa kwa sababu haujui ndani ya neno kuna nini? Kuna uzima. Na uzima utakuwa ni nini? Nuru ya watu. Manake uzima kama ni nuru, magonjwa yataondoka. Uzima kama ni nuru, mauti itaondoka.
Uzima kama ni nuru, laana itaondoka. Uzima kama ni nuru, mikosi itaondoka. Uzima kama ni nuru, wachawi hawatakuweza.
Amen.
Uzima kama ni nuru, washirikina hawatakuweza.
Amina.
Uzima kama ni nuru, waganga wa kienyeji hawatakuweza.
Amen.
Uzima kama ni nuru, madhabahu ya asili ya kwenu haitakuweza. Uzima kama ni nuru, kutakuwa na mabadiliko kwenye maisha yako.
Amina.
Sema amen. Hebu jipigie makofi tena na vigelegele.
Amen. Amen.
Jipigie makofi afu muangalie ambaye apigi, usikute ndo mchawi. Jipigie makofi.
Amen.
Sema uzima ukawe nuru.
Uzima ukawe nuru.
Sema uzima ukawe nuru.
Uzima ukawe nuru.
Sema uzima ukawe nuru.
Uzima ukawe nuru.
Ndani ya neno kuna uzima.
Ndani ya neno kuna uzima, na ule uzima unafanyika nuru.
Sema kuna uzima. Sema na ule uzima unafanyika nuru. Kwa hiyo lazima giza liondoke kwenye maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema nuru ikiingia giza linaondoka.
Nuru ikiingia giza linaondoka.
Mahali penye nuru hakuna giza. Sema amen. Mahali penye nuru hakuna nini? Hakuna giza. Sema amen.
Amina.
Mahali penye nuru maana yake kuna uzima, hakuna magonjwa, kuna uzima. Sema mahali penye nuru hakuna magonjwa.
Amina. Mahali penye nuru hakuna magonjwa.
Sema mahali penye nuru kuna uzima.
Mahali penye nuru kuna uzima.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unanipata vizuri?
Amen.
Wangapi wananipata?
Amen.
Jipigie makofi mengi na vigelegele.
Amen.
Sema ndani ya neno
Ndani ya neno kuna uzima, na uzima ulikuwa ni nuru.
kuna uzima, na uzima ulikuwa ni nuru. Sema amen.
Amina.
Nampenda mtumishi mmoja wa serikali anaitwa, jina lake nimesahau, mimi napenda kumuita katibu, ni katibu mwenezi, ni rafiki yangu, anapenda kunipigia simu. Ni mtu mzima sana, ni mtu mzima, sema sana.
Sana.
Ni mtu mzima lakini ana nidhamu, alafu ni mnyenyekevu, alafu ana heshima, ana heshima. Anapiga simu ananiambia, baba, niko njiani naenda kukutana na waziri, na huyu waziri ameniahidi mambo mengi, lakini huyu waziri kila anachoniahidi kinakuwa hakieleweki. Baba, naomba utamke neno kwenye maisha yangu. Mtu ambaye anataka kutamkiwa neno kwenye maisha yake, maana yake anataka uzima uingie kwenye maisha yake.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Anataka nuru iingie kwenye maisha yake. Sema amen.
Amina.
Nikaanza kumuombea, nikamwambia mtu wa Mungu, ndo unaenda sasa kumuona wapi? Akaniambia yuko hoteli fulani hapa mjini, ndo ameniambia naomba uje, kuna mambo nataka niongee na wewe. Nikamuombea, nikamuombea, alafu nikampa unabii, nikamwambia Mungu ananiambia utaenda kwa waziri na utapata kibali. Alafu ukishafika kwa waziri ukipata kibali, Mungu ananionyesha wewe utakuja kwenda nje. Naona safari ya nje, lakini kuna mtu utaenda kuunganishwa naye leo. Leo ninavyokuambia utaenda kuunganishwa na mtu. Nikatamka neno kwenye maisha yake, kumbe lile neno likawa uzima, na ule uzima ukawa nuru. Maana yake kama uzima ukiwa nuru, maana yake utatembea na kibali. Sema amen.
Amina.
Kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye chochote utatembea na nini? Kibali, kwa sababu uzima ukiwa nuru utaonekana. Pale ulikuwa uonekani, utaanza kuonekana, kwa sababu alikuwa ameahidiwa mambo mengi alafu hayatokei wala kueleweka. Nikatamka neno, neno likafanyika uzima, uzima ukaenda kuwa nuru. Asubuhi akanipigia ananiambia, nabii, baba, nakushukuru kwa sababu ya jana kuniombea, nienda kuongea na waziri, na nimemaliza kuongea na waziri, waziri amenipokea vizuri, nimepata kibali kikubwa, na sasa nina mzungu ambaye nimeunganishwa naye. Kuna mzungu nimepewa sasa, ambaye huyo mzungu kuna maeneo fulani anaenda kunivusha. Akaniambia, baba, leo ninavyoongea sasa hivi ndo ninaenda kupanda gari yangu private, Ninaiendesha mpaka Dar es Salaam. Naomba utamke neno, nikikutana na yule mzungu kuwe na mabadiliko. Kwa hiyo leo yuko njiani kuelekea Dar es Salaam. Dar es Salaam anaenda kukutana na mzungu. Kwa hiyo mzungu ametoka nje, yuko vile vile amefika Dar es Salaam, yuko kwenye lodge. Kwa hiyo anamsubiri katibu mwenezi aende. Nikamuombea. Alafu baada ya kumuombea nikamwambia unaendaje? Akaniambia niko na gari private ndo ninaenda. Nikamwambia katibu, wewe ni mtu mkubwa sana, Mungu ananiambia wewe sio mtu wa kutembea na magari tena katika kiwango cha chini kwenye kazi zako za uongozi na kazi zako za kiserikali. Nikamwambia Mungu anachonionyesha siku za mbele, siku za mbele safari zako zote zitakuwa ni ndege na sio magari kama vile ilivyokuwa awali. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Akaniambia baba, napokea. Nikamwambia na mzungu anaenda kukuambia jambo la ajabu kwenye maisha yako, na mzungu anakufikisha kwenye hatima yako. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ukiamini neno ambalo nabii analitamka kwenye maisha yako linakuwa uzima, na likiwa uzima kwenye maisha yako linakuwa nuru. Likiwa nuru kwenye maisha yako, nuru itang'aa wapi? Sijui kama hata unanielewa ninachosema. Nasema ukiamini neno ambalo nabii anatamka kwenye maisha yako linakuwa nini? Aliwe nuru. Aliwe nuru. Ukiamini neno ambalo nabii anasema kwenye maisha yako linakuwa nini?
Uzima.
Na likiwa uzima, ule uzima unakuwa nini?
Nuru.
Na ile nuru itang'aa wapi?
Gizani.
Na giza litafanyaje?
Litapinga.
Sema halitaniweza.
Halitaniweza.
Sema halitaniweza.
Halitaniweza.
Sema halitaniweza.
Halitaniweza.
Pigia Yesu makofi mengi.
Amen.
Unajua vitu vyako haviendi kwa sababu hakuna nuru, hakuna uzima. Alafu ule uzima hujafanyika nuru. Unajua kuna hatua hapo. Neno likitamkwa linakuwa uzima, alafu likiwa uzima linakuwa nuru, likiwa nuru linaleta matokeo ama mabadiliko. Ndio maana Daudi aliwahi kusema moyoni mwangu nitaliweka neno nisije nikakutenda nini dhambi. Lile neno ndani yake linafanyika uzima. Uzima ndani ya mtu unafanyika nuru. Kwa hiyo ukiwa na uzima, maana yake una nuru. Ukiwa una nuru, popote pale utakaposimama utakubalika. Chochote unachokifanya kitakubalika. Kwa nini? Neno kawa uzima na uzima ukawa nuru. Na nuru inang'aa wapi? Biblia isemi inang'aa kwenye nuru. Nuru itang'aa wapi? Nuru itang'aa wapi? Kanisa, nuru itang'aa wapi? Narudia tena, nuru itang'aa wapi? Mwambie mwenzako mwaka huu nuru itang'aa gizani. Sema, mwambie mwenzako mwaka huu giza litaniweza. Kwenye biashara yangu halitaniweza. Kwenye huduma yangu halitaniweza. Kwa watoto wangu halitaniweza. Kwenye uchumi wangu halitaniweza. Kwenye kazi zangu halitaniweza. Sema amen. Rudilia, soma hiyo. Wote wawili soma hiyo. Mwanangu, wewe mtu wa Mungu, Shemasi, kuna mtu uko nje? Mbona tembea tembea? Na wewe unataka nikufukuze?
Hapana.
Mwambie huyo mtu aingie. Mwambie aingie alafu nimuonye. Mwambie aingie. Kanisa sema amen. Haraka haraka hataki. Sema uzima ukawe nuru.
Uzima ukawe nuru.
Sema nuru ing'ae gizani.
Nuru ing'ae gizani.
Simama. Simama we mama. Unaingia upande upande hivi ili nisikuone. Nuru itang'aa gizani leo. Sema amen.
Amina.
Hata ukijificha utaonekana. Sema amen.
Amina.
Mama, uwahi kanisani, sitaki nikufukuze. Umenisikia?
Sema amen kanisa.
Amen.
Sema nuru itang'aa gizani.
Nuru itang'aa gizani.
Haya, rudilia hilo andiko tena. Ndani yake ndimo ulimokuwepo uzima. Rudilia.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Kanisa, rudilia wote.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Ndani yake ndimo ulimokuwepo uzima. Sijui niwaletee Esther asome. Sababu watu wazima mnashindwa kusoma. Unajua unapomumunya maneno wakati mimi nafundisha nachukia sana. Ninaposema soma, kuwa serious, soma kweli. Aya, rudilia tena. Ndani yake.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani yake ndimo ulimokuwepo uzima.
nao ule uzima
Nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu.
ulikuwa nuru ya watu.
Endelea. Nayo nuru yang'aa wapi?
Gizani.
Yang'aa gizani. Nuru itang'aa gizani. Kwa hiyo ukipokea nuru leo, kila giza kwenye biashara yako lazima liondoke. Kila giza kwenye uchumi wako lazima liondoke. Kwa nini? Nuru itang'aa gizani na giza litaondoka.
Amina. Amen.
Giza kwenye huduma yako lazima liondoke.
Amen.
Giza kwenye biashara, giza kwenye ndoa yako, giza kwenye kazi zako, giza kwenye mipango yako, giza lazima liondoke.
Amen. Amen.
Kwa nini? Nuru inafanyika uzima.
Amina.
Uzima unakuwa ni nuru. Uzima ukiwa nuru, nuru itang'aa wapi?
Gizani.
Gizani. Neno anafanyika uzima, uzima unakuwa nuru, na nuru inang'aa gizani.
Amina.
Gizani. Giza linawakilisha mauti. Giza linawakilisha kutokufanikiwa. Giza linawakilisha kushindwa, lakini nuru inawakilisha ushindi kwenye maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema nuru itang'aa gizani, wala giza halitakuweza. Na mimi ninatamka kwenye maisha yako, giza litakuweza mwaka huu, kwa sababu nuru itang'aa kwenye biashara yako, nuru itang'aa kwenye kazi zako, nuru itang'aa kwa watoto wako, nuru itang'aa kwenye mipango yako.
Amen. Amen.
Kila giza kwenye fahamu za watoto wako lazima hilo giza liondoke.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako nuru itang'aa gizani.
Nuru itang'aa gizani.
Mwambie mwenzako tena nuru itang'aa gizani.
Nuru itang'aa gizani.
Mwambie mwenzako giza litaniweza.
Giza halitaniweza.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Giza litafanyaje?
Halitaniweza.
Giza litafanyaje?
Halitaniweza.
Giza litafanyaje?
Halitaniweza.
Mahali penye giza hakuna mafanikio. Mahali penye giza utashambuliwa na magonjwa. Mahali penye giza utashambuliwa na mauti. Mahali penye giza laana itakushambulia. Pigia Yesu makofi mengi.
Amen.
Amen.
Amina.
Jipigie na wewe makofi na vigelegele.
Amen.
Sema amen. Mwana mwenye hekima, mwana mpumbavu, njoo nikuombee. Njoo niingie. Mwana mwenye hekima ufanyaje?
Furahisha babaye.
Na mpumbavu
Mzigo wa mama yake.
sio wa baba, ni wa mama. Mwenye hekima humfurahisha. Unaitwa nani? Wewe mbona umekaa? Na wewe si nimekuita? Unaitwa nani mwanangu? Unaitwa Esther. Umekuja na Biblia tayari? Na biki tayari umekuja nayo? Uandike. Eh? Umekuja na biki mwanangu? Umekuja na biki. Unaitwa nani? Teresia.
Au Mama Esther.
Huyu ndio Esther wako. Ndio mtoto wako. Aha. Unatokea wapi?
Natokea Sakina.
Sakira. Si ndio? Siku nyingine ukija uje na Biblia, sawa? Sawa mama.
Sawa.
Mama Esther. Mama Esther.
Ndio.
Mama Esther.
Be.
Mama Esther.
Be.
Aha, Mama Esther. Mama Esther. Baba Esther yuko wapi? Sasa nikimtafuta hapa Baba Esther simuoni. Ila uko na Esther tu. Uko na watoto wangapi?
Esther ndo wa kwanza, wa pili, wa tatu, watu Innocent.
Ndio. Karen. Innocent. Ndio.
Innocent na Esther na huyo mwingine baba Esther ndo mmoja, si ndio?
Ndio. Ndio.
Huyu wa mwisho ana umri gani?
Ana miaka 9.
Na baba Esther yuko wapi? Una miaka mingapi hujamuona?
Miaka 7 kasoro.
Miaka 7 kasoro. Haujawahi kumuona kwenye macho yako.
Namuona tu lakini tumetengana miaka 7 kasoro.
Unamuona tu. Lakini miaka 7 hamjawahi kuwa pamoja. Kila mtu ana maisha yake, si ndio? Unampenda baba Esther? Baba Esther unampenda? Niangalie. Au uko naye miaka si 7? Mimi nikuombe tu kitu kimoja. Sawa? Huyo Esther ana umri gani?
Na miaka 15.
15. Si ndio? Ni hivi. Ombea maisha yako na watoto wako.
Ndio.
Unanisikiza vizuri? Ombea maisha yako na nani?
Na watoto wangu.
Nilikuwa nataka niuangalie moyo wako. Moyo wako vizuri. Ombea watoto wako na maisha yako. Unajua ni kwa sababu gani nakwambia hivi?
Hapana.
Ombea maisha yako na watoto. Esther, hebu nenda kule. Nenda kule. Uzima ukawe nuru kwenye maisha yako. Uzima ukawe nuru. Uzima ukawe nuru. Uzima ukawe nuru. Nasema uzima ukawe nuru. Uzima ukawe nuru. Uzima ukawe nuru. Uzima ukawe nuru. Uzima ukawe nuru kwenye maisha yako. Uzima ukawe nuru kwenye maisha yako. Roho ya uchungu tunaiondoa. Roho ya uchungu iondoke. Roho ya uchungu iondoke. Roho ya uchungu iondoke kwenye macho.
Roho ya uchungu iondoke. Roho ya uchungu iondoke. Roho ya uchungu iondoke. Zamakarabos. Ikawe njema kwenye biashara yako.
Amen.
Nuru ikawe njema kwenye kazi zako.
Amen.
Nuru ikawe njema kwenye huduma yako. Nuru ikawe njema kwenye mipango yako.
Amen. Amina.
Nuru ikawe njema kwenye kazi zako.
Amen.
Mungu akaiona ya kuwa nuru ni nini?
Ni njema.
Ni njema. Alipoiona kuwa nuru ni njema, akafanya nini?
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru na nini?
Na giza.
Ninakutenga na giza kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea nuru kwenye maisha yako. Pokea nuru kwenye biashara yako. Pokea nuru kwenye kazi zako. Pokea nuru kwenye ndoa yako. Pokea nuru kwenye mahusiano yako. Pokea nuru kwa jina la Yesu. Mungu akatenga nuru na giza. Ninakutenga na giza. Ninakutenga na magonjwa. Ninakutenga na roho ya mauti. Ninakutenga na roho ya kukataliwa. Ninakutenga na mikosi. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru, akaita nuru nini? Mchana, na giza akaliita nini? Usiku. Mungu akavipa majina, akaita nuru mchana na akaliita giza usiku. Mungu akupe jina kwa jina la Yesu, akupe jina jipya, akupe jina jipya kwenye biashara yako. Nuru ikiingia, unapokea jina jipya. Nuru ikiingia, unapokea jina jipya kwenye huduma, unapokea jina jipya kwenye biashara, unapokea jina jipya kwenye kazi. Mungu akupe jina jipya.
Amina.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, iwe nuru, ikawa. Mungu akatenga giza na nuru, na giza akaliita usiku, na nuru akaiita mchana. Ikawa asubuhi, ikawa jioni. Siku ya ngapi? Ya kwanza. Sema amen.
Amina.
Mungu akutenganishe na kila giza kwenye maisha yako. Mungu aachilie nuru kwenye biashara yako. Mungu aachilie nuru kwenye ndoa yako. Nuru aachilie nuru kwenye mipango yako. Leo utapokea nuru kwa jina la Yesu. Giza lililokufunika litaondoka. Giza lililofunika kwenye biashara litaondoka. Mungu anamwambia Isaya, ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Nuru ikija, giza litakimbia. Kila aina ya giza kwenye maisha yako lazima liondoke.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mungu akaiona kuwa nuru ni njema. Mungu alipoona nuru ni njema, akaitenga nuru na giza.
Amina.
Si ndio hivyo inasomeka?
Ndio.
Hebu soma vizuri nisikie. Inasemaje?
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akaiona. Mungu akafanyaje kanisa?
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Kanisa anasema Mungu akafanyaje? Akaona nini? Kuwa ni nini?
Ni njema.
Leo lazima uone nuru ni mafanikio kwenye maisha yako.
Amen.
Utaona nuru ni baraka kwenye maisha yako. Utaona nuru ni neema kwenye ndoa yako. Utaona nuru ni mabadiliko kwenye maisha yako. Kama Mungu aliona nuru kuwa ni njema, na nuru ikafanyike baraka, na nuru ikafanyike mafanikio, na nuru ikafanyike mabadiliko, na nuru ikafanyike matokeo halisi kwenye maisha yako, na nuru ikabadilishe historia ya maisha yako. Sema amen. Nuru kuwa ni njema. Sema amen.
Amina.
Mungu akaiona. Mungu akaiona nini? Sio kama unaelewa hiyo somo. Hebu soma vizuri. Mungu akafanyaje? Kanisa zima soma. Mungu akafanyaje?
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Hebu rudilia.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ehe. Mungu akaiona nuru ni nini?
Ya kuwa ni njema.
Hey. Unajua kuna vitu haviwezi vikawa vyema pasipo kuviona. Sema amen.
Amina.
Mungu alipoiona nuru akaona kuwa ni njema. Alipoona ni njema akatenga nuru na giza. Hebu soma hapo. Mungu akaiona nuru kuwa ni nini? Ehe.
Mungu akatenga nuru
Akatenga nuru na nini?
Na giza.
Ehe, na giza.
Mungu akaita nuru Nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Mungu akaita nini? Ehe, na giza Akaliita nini?
Usiku.
Maandiko anasema angalia mbele yako nimekuwekea mauti na nini?
Na uzima.
Baraka na laana. Alafu anasema nini? Chagua. Umesema, umesijui kama unanielewa. Hebu sema angalia mbele yako nimekuwekea mauti na uzima, baraka na laana.
Mauti na uzima,
Alafu sema chagua. Wewe ungechagua nini?
Uzima.
Eh? Ndani ya uzima kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini?
Na nuru.
Kanisa, ndani ya uzima kuna nini?
Baraka.
Kanisa, ndani ya uzima kuna nini? Kanisa, ndani ya uzima kuna nini?
Nuru.
Na nuru itang'aa wapi?
Gizani.
Na giza?
Haitaniweza.
Mwambie mwenzako kuanzia leo, giza litaniweza.
Kuanzia leo Giza halitaniweza.
Giza litaniweza.
Giza halitaniweza.
Mwambie nitatembea na nuru kwa jina la Yesu.
Nitatembea na nuru kwa jina la Yesu.
Mwambie mwenzako nitatembea na nuru kwa jina la Yesu.
Nitatembea na nuru kwa jina la Yesu.
Sema na nuru italeta mabadiliko.
Na nuru italeta mabadiliko.
Nuru italeta matokeo.
Nuru italeta matokeo.
Nuru italeta baraka.
Nuru italeta baraka.
Nuru italeta pesa.
Nuru italeta pesa.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanasema pesa zinaendaga gizani? Pesa zinafuata nini?
Nuru.
Zinafuata nini? Zinafuata nini?
Nuru.
Sema zinafuata nuru. Sema zinafuata nuru. Mahali penye nuru pana baraka. Mahali penye nuru pana mafanikio. Mahali penye nuru pana miujiza yako. Mahali penye nuru pana mabadiliko. Sema amen. Ndio maana maandiko yanasema nuru itang'aa gizani na giza halitakuweza. Na Mungu alipoumba dunia, Biblia inasema ilikuwa ukiwa na utupu, lakini Roho wa Mungu akatua juu ya kilindi cha maji. Mungu akasema. Mungu aliposema alitamka neno. Ndani ya lile neno sasa la Mungu ndo kulikuwepo na uzima, na ndani ya ule uzima kulikuwepo na nuru, na ndani ya na kama kulikuwepo na nuru, ile nuru ikang'aa wapi? Gizani. Na giza likafanyaje? Halikuiweza ile nuru. Mahali penye nuru hakuna giza. Mahali penye nuru pana baraka. Sema amen. Sema kuanzia leo nitatembea kwenye nuru. Sema kuanzia leo nitatembea kwenye nuru.
Nitatembea kwenye nuru.
Sema kuanzia leo nuru itang'aa gizani.
Kuanzia leo nuru itang'aa gizani.
Giza halitaniweza.
Giza halitaniweza.
Mama Esther, giza litakuweza mwaka huu.
Amina.
Giza halitakuweza mwaka huu.
Amen.
Giza Mungu analiondoa kwenye maisha yako.
Amen.
Giza litakuweza. Uzima utakuwa kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina.
Sema kanisa, giza litaniweza.
Giza litaniweza.
Sema uzima utakuwa nuru.
Uzima utakuwa nuru.
Sema nuru itang'aa gizani na giza litaniweza.
Na nuru itang'aa gizani. Na giza litaniweza.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen. Sema tena amen kanisa. Sema tena amen. Mungu akaiona kuwa nuru ni nini? Hebu soma hiyo andiko tena mwanangu. Mungu akaiona.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, Siku moja.
Mungu akasema.
Basi Mungu aliposema mambo yalifanyika. Sema amen. Ukiamini nabii akisema kitu lazima kitokee kwenye maisha yako. Ukiamini Mungu aliposema vitu vilitokea. Sema amen.
Amen.
Mungu akasema na iwe nuru, ikawa. Alafu Mungu akatenga nuru na giza. Kwa hiyo lazima ukitembea kwenye nuru, giza likawe mbali na wewe, kwa sababu unatembea kwenye nuru.
Amen.
Sema amen. Kwa hiyo neno linatakiwa likae ndani ya maisha ya mtu. Sema neno likae ndani yangu. Kwa nini Daudi anasema moyoni nitaliweka neno?
Ndani
Maana yake anatafuta uzima. Akitafuta uzima anatafuta nuru. Ule uzima uwe nuru.
Na nuru italeta mabadiliko. Sema amen.
Amina.
Ndani ya neno kuna uzima, na ule uzima ukawa ni nuru ya watu, na nuru inang'aa gizani. Si neno zuri hilo?
Ndio baba.
Si neno zuri, mtu wa Mungu?
Ndio.
Nuru ing'ae kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka usome Yohana 3:19 alafu tuombe. Yohana 3:19 alafu tuende kwenye maombi. Ni saa 7 imefika, nataka nimalize vizuri upate muda wa kwenda kupumzika. Yohana 3:19 Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Yohana 3:19. Nataka watu wote kanisani wasome. Yohana 3:19. Fungua wote, fungua wote, mkishasema, mkishafika wote mnasema. Fungua wote Yohana 3:19. Unajua kuna mtu mwingine anajua hata Yohana iko wapi, anakuja huko kwenye Mwanzo. Fungua huku nyuma. Yohana tafuta. Yohana. Yohana 3:19. Mmefika wote?
Ndio.
Aya, 1, 2, 3. Soma.
Na hii ndiyo hukumu,
Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru.
ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, Kwa maana
Basi. Basi. Na hii ndiyo hukumu, kwa kuwa nuru ilikuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza. Maana yake kupenda giza, watu wakapenda kwenda kwa waganga wa kienyeji, watu wakapenda ulevi, watu wakapenda ushirikina. Ndo maana ya kupenda giza, ndo maana ya kupenda giza. Watu wakapenda ulevi, giza, wakapenda ushirikina, giza, wakapenda kutambika, giza. Kwa hiyo wakalipenda giza kuliko nuru. Hiyo ni hukumu. Sema amen.
Amen.
Lakini nataka mwaka huu upokee nuru kwa jina la Yesu.
Amina.
Usitembee kwenye giza kwenye maisha yako.
Amen.
Mwambie mwenzako, kuanzia leo, nikitoka ibadani, nitatembea na nuru na sio giza.
Kuanzia leo nikitoka ibadani, nitatembea na nuru Na sio giza.
Yaani kuna watu ninaona nikihubiri hapa, kuna vitu naviona yani vitatokea kwenye maisha ya hao watu. Yaani kuna vitu vinaenda kutokea vibaya kwenye maisha ya watu. Mungu awasaidie. Hebu sema Mungu tusaidie. Mungu atusaidie. Hebu sema tena Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Unajua, unaweza ukajiona unajua alafu haujui. Sema amen. Unaweza ukajiona hauna kosa, alafu kujiona una kosa na wakati una kosa, hilo ni kosa. Sema amen. Yaani ukijiona hauna kosa, yaani watu wanapokukosoa kwamba hapo umekosea, alafu ukajiona wewe hujakosea, tayari hilo ni kosa. Sema amen. Sasa kuna watu naona maisha yao inaharibika ise. Yaani wanaenda, yani wanaenda lakini wanaenda afu wana mwisho. Wanaenda alafu wana mwisho. Wanaenda lakini wana mwisho. Wanaenda afu wana mwisho. Yaani kuna mtu namuona anaenda lakini ana mwisho. Mwambie mwenzako nisiwe na mwisho. Mwambie tena mwenzako, Mungu nisaidie nisiwe na mwisho. Sema tena, Mungu nisaidie nisiwe na mwisho. Hem, simama mama. Mimba imekuwa na miezi 10. Shetani ashindwe. Njoo hapa mbele. Hapa simama. Nyie kanisa nyosha mkono huko. Mama, mtoto wako anacheza vizuri kabisa. Vizuri tu. Hana shida.
Naumwa.
Unaumwaje? Yaani unasikiaje?
Ah, uchungu unakuwepo alafu uchanganye. Na nikikuombea ukichanganya hapa. Nyewe mama mtamzalisha. Mnacheka nini? Huyu mama akizalia hapa ni baraka. Nani anasema sio baraka? Mimi nataka zalia hapa. Nani atamzalisha? Nyosha mkono nione. Hadi Esther anawashinda. Naomba mafuta. Mama, nataka nikuombee ukajifungue vizuri. Sema amen. Uchungu ukija usirudi. Sema amen. Nataka ujifungue. Ndo kitu nakuombea leo. Sisi siku ile sikukuombea. Nilikuombea tu kidogo juu juu. Nilikuwa naondoka zangu. Mimba na miezi 10. Ah. Huyo ni nabii aisee. Haiwezi kaka miezi 10. Eme ni shikilie mafuta hivi niyaombe. Baba, ninabariki mafuta haya. Huyu mama amebeba mimba na majira yake imefika. Majira imefika. Ulimwambia Yeremia, kabla sijakuumba nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, na ukasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu, ninaombea ya mafuta. Wewe ndio uliyempa mtoto huyu mama, ukampa mtoto. Na hiyo mimba kama imekaa miezi 9 ikaenda miezi 10 na huyu mama hajajifungua miezi 10, hatulaumu, tunaamini ipo kwa kusudi lako. Ama hiyo miezi imefika pia ni kwa kusudi. Kama ni wachawi walimfunga, uchawi wa mafundo, wakafunga mafundo na wakasema yale mafundo walipofunga wakatamka maneno kwamba hatajifungua, kwamba mtoto wake atakufa, maisha yake yataharibika. Leo umetufundisha ndani ya neno kuna uzima. Ulipoumba dunia, Biblia inasema ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwepo juu ya vilindi vya uso wa maji, lakini Mungu ukasema iwe nuru, na nuru ikawa. Na nuru ilipokuwepo, ukatenga nuru na giza. Ndani ya nuru kuna uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru. Baba Mtakatifu, leo ninatamka neno la uzima kwenye maisha yake, neno la uzima kwenye maisha yake, neno la uzima kwenye maisha yake. Na hili neno ninalotamka litakuwa uzima kwenye maisha yake, na ule uzima utakuwa ni nuru. Manake nuru ikiingia, kama kulikuwa kuna kifungo kilichosababisha akae gizani miezi 10 na asijifungue, adui amempitisha kwenye giza. Roho Mtakatifu, tunajua mwanamke anabeba mimba kwa miezi 9 tu, na baada ya miezi 9 anajifungua. Baba, wewe ni Mungu, unajua afya ya huyu mama, unajua maisha yake. Ninaomba nuru ya Kristo leo iingie kwenye maisha yake, na tunapoligusa tumbo, tunapogusa maisha yake, maisha yake yakawe na mabadiliko. Na anapoondoka siku ya leo hapa, Baba, isifike hata Jumanne huyu mama akapate uchungu, uchungu usioisha, na ule uchungu ukasababishe awe na furaha. Uchungu unaokuja utasababisha furaha iwepo mbele yake. Hakuna uchungu usiokuwa na furaha. Yeyote anayepitia kwenye uchungu, haijalishi ni kwenye biashara, haijalishi ni kwenye kazi, haijalishi kwenye mahusiano, Haijalishi ni kwenye ndoa, akiwa na uchungu, ujue kuna jambo la furaha liko mbele yake. Hata huyu mama amekuwa na uchungu wa kutokuona anajifungua, amekuwa na uchungu, miezi imefika na asijifungue, amekuwa na uchungu, lakini huo uchungu unaenda kuzaa furaha, na ile furaha inaenda kuleta nuru, na ile nuru inaenda kuleta mabadiliko kwenye maisha yake. Baba, ninakushukuru kwa haya mafuta, vile ninagusa tumbo kwenye maisha yake, tumbo hili likafunguliwe. Nasema tumbo likafunguke. Ikiwa kuna uchawi, ikiwa kuna mwanamke amekufunga mimba miezi 9 ikafika mpaka miezi 10, uchawi wa mafundo, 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 uchawi wa mafundo waliokaa kwenye kiuno chako, kwenye kiuno chako, hiyo roho ya mauti iliyokuwa imekaa kwenye kiuno, haya ikuachie. Na huyu mtoto Mungu ananiambia hata kufa na mama yake hata kufa. Ninaisemesha roho ya mauti, nasemesha, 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 naita nuru. Ndani ya nuru kuna uzima, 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 ndani ya nuru kuna uzima. Yes, yes. Mauti kuachie, mauti kuachie, mauti kuachie, mauti kuachie, mauti kuachie, mauti kuachie. Nyosha mikono huku wewe ukiomba. Mauti kuachie, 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 mauti kuachie. Yes, waliokuweka makaburini, mauti kuachie, mauti ikuachie, mauti kuachie. Leo ikawe ni siku yako ya furaha. Leo ikawe ni siku ya furaha. Unapoondoka mahali hapa, ukutane na Mungu leo. Unapoondoka mahali hapa, Mungu akutane na maisha yako. Unapoondoka mahali hapa, Mungu akutane na maisha yako. Kila madhabahu waliokufunga kichawi, uchawi wa mafundo, uchawi wa ramli, uchawi wa tunguri, uchawi wa nyoka, uchawi mweusi, uchawi mwekundu, uchawi wa chungu, uchawi wowote uliofanyika kwenye maisha yako, achia, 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 achia maisha yake. Rababababuzekete zamakayanderibosaka rabashaka tapapa. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Unaachia uachie, unaachia uachie, unaachia uachie, unaachia uachie, unaachia uachie. Asilalie tumbo, asilalie tumbo. Unaachia uachie, unaachia uachie maisha yake. Eh?
Achia.
Wewe ulikuwa ni nani? Wewe ulikuwa ni nani hapa? Ulikuwa ni nani hapa? Ulikuwa ni nani hapa? Eh?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nani alikutuma? Nani alikutuma? Nani alikutuma hapa? Shika vizuri. Nani alikutuma? Nani alikutuma? Nani alikutuma kwenye maisha yake? Nani alikutuma kwenye maisha yake? Eh? Eh? Aya, mfungue. Mfungue, ajifungue. Mfungue.
Haya.
Utaka kumfungua?
Nimemfungua.
Mfungue.
Nimemfungua.
Mfungue.
Nimemfungua.
Ulitumwa na nani? Ulitumwa na nani?
Maadui mkubwa sana.
Eh?
Watu ni wengi maadui.
Maadui ni wengi.
Wengi sana walikuwa.
Wa kwanza ni nani? Wataji, wa kwanza ni nani? Wa kwanza ni nani? Mshike asilalie tumbo. Wa kwanza ni nani? Adui wa kwanza ni nani? Taja maadui wake. Taja. Takutaja.
Majirani.
Majirani. Eh?
Ndio.
Anaitwa nani jirani wa kwanza? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Nitakusema. Kwangu utasema anaitwa nani? Anaitwa nani?
Ni majirani zake.
Ehe, huyo jirani walifanya nini kwenye maisha yake? Walifanya nini?
Walimzuia riziki zake, wakamwonea wivu.
Walifanya nini? Kwenye ile tumbo wamefanya nini?
Kwenye tumbo walimfunga asizae.
Wame Eh?
Walikuwa wanataka mtoto afe.
Mtoto afe. Eh? Aliyemfunga alimfunga kwa muda gani?
Miezi 10.
Miezi 10. Eh? Eh?
Ndio.
Ehe.
Sasa anaenda kujifungua.
Sasa
Anaenda kujifungua salama.
Eh?
Anaenda kujifungua salama.
Umejuaje wewe? Umejuaje?
Maadui wanamsema sana.
Umejuaje anajifungua salama?
Nimeona, natoka.
Umeona nini?
Ndio.
Umeona nini?
Ndio nabii.
Umeona nini?
Nabii uko vizuri.
Eh?
Nabii uko vizuri.
Eh?
Ndio.
Kwa sasa Namwachia?
Ah, ametoka. Ndio.
Eh?
Ndio.
Namwachia eh?
Ndio.
Haya. Toka kwenye tumbo. Achia tumbo ninapoongea. Na akapate uchungu. Atajifungua lini? Eh? Mnanitania eh? Mko wangapi hapa? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Eh?
Niko peke yangu.
Uko peke yako? Wewe ndio umemtesa miaka mingi. Haya. Achia uzao wake ajifungue. Mwachie. Mwachie kwa mara ya kwanza.
Hey, natoka.
Kwa mara ya pili. Kwa mara ya tatu. Kwa mara ya nne.
Natoka.
Kwa mara ya tano. Alafu umemweka wapi? Yuko wapi? Alikuwa wapi?
Makaburini.
Haya, aje akikimbia. Aje. Aje kwanza kabla hujaondoka. Namtaka hapa. Namtaka. Mshike asigeukie tumbo. Namtaka. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Nimemwachia.
Aje. Asilalie tumbo. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko sehemu gani sasa hivi? Yuko sehemu gani? Eh? Yuko wapi?
Kanisani.
Kwa nani?
Kwa nabii.
Ah, yuko kwa nabii kashafika eh? Haya, kusanya virago vyako. Ondoa ulichoweka kwenye kiuno. Na yale mafundo, mafundo ulifunga mangapi?
Matatu.
Haya, fungua fundo la kwanza. La kwanza fungua. La kwanza fungua. Unafungua?
Ndio.
La pili. Fungua la pili.
Hilo.
Fungua la pili.
Hilo.
Fungua la pili. Fungua la tatu. Haraka.
Hilo.
Piga kelele uondoke. Piga kelele.
Natoka.
Ninakufungua na ukajifungue kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele.